Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unamkubali sana Harmonize, si ndio? Yeah. Lakini kuna hizo tuzo kaka, Harmonize hayumo. Unahisi ni kwa nini kwenye tuzo za Afrima mwaka huu Harmonize hayumo? Na ni miongoni mwa watu ambao unawakubali sana.
Kwani naweza nikakuswali na mimi pia, kwa sababu najua wewe ndio unaniswali, mimi najibia, lakini naweza nikakuswali. Kabla wakina Rayvanny na INNOSS'B waingie kwenye hiyo Afrima, Afrima ilikuwepo na kulikuwa watu ambao walikuwa wanaishi, walikuwa wanaingia wao pia, na sasa wao wanaingia. Ni kusema kama Rayvanny, kama Harmonize hayupo kwenye ile kama Afrima, atakuwepo hata mwaka ujao, so haina shida.
Mwaka huu lakini amekimbiza, watu wategemea watamuona kwenye Afrima, lakini imekuwa ni tofauti kidogo.
Labda acha niseme ana mambo mengine. So unaona kama unalenga kitu fulani. So unaona kama hapa mimi naweza nikajisifu sana Kongo kwa sababu naweza nikajisifu kwa mfano. Jamaa, oya, katika wasanii, katika vijana ambao wanakuja bro, mimi nilienda Rwanda, nilienda Dar es Salaam. Mwingine atakwambia si hakuwa na ile muda wa kusafiri, lakini alikuwa na muda anaandaa show. So unaona? Yaani unalenga kitu ambacho unakifanya. Wakina Rayvanny, INNOSS'B labda walilenga wafanye nyimbo iiti ingie kwenye vitu fulani fulani. Labda Harmonize naye ana kitu kwa sasa ambacho anakilenga yeye, na yeye yupo Marekani. Yeye naye atakwambia bwana, nyinyi mkaingia huku na mimi nikaingia huku, ni kawaida tu.
Kwa maneno yako na kwa maoni yako naona kama ni kawaida.
Ni kawaida bro, ni kawaida, ni kawaida.
Unahisi labda analenga tuzo kubwa kubwa kama Grammy akiachana hizi Afrima?
Yeah. Yeah.
Analenga
Unajua ni kusudi gani ilinifanya mimi nitoke Kongo nije hapa? Ni gharama makubwa.
pana nini?
Ile pesa ingenisaidia hata kufanya mambo mengine. Yaani ujio wangu hapa kuna kitu ambacho nalenga. Si unaona? Ndio kama jeshi naye pia kutoka hapa kwenda Umarekani kuna kitu ambacho analenga. Si unaona? Ndio hivyo. So kama usichukue malengo yako ukaiona kama inakuwa makubwa kuzidi ya wengine. Si unaona? Kila mtu anajua anachokifanya kwa sababu Rayvanny yupo WCB. Unaona? Wana malengo yao, wana management yao, wana hali yao ya kufanya kazi.
Vision zao
Harmonize pia na yeye yuko Konde Gang.
Konde
Wana malengo yao, wana aina yao, donc wana kazi zao, si unaona? Sasa wewe usichukue ya kwako ukaona inakuwa kubwa kuzidi ya mwingine, si unaona? Kwangu kama mimi msanii mwenzao, mwanamuziki wenzao, naona ni kawaida tu. Harmonize kama yupo anaweza akakuwepo wakati mwingine ya.
wakati mwingine kiume. Kwa upande wa kike pia labda msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab?
Kuna dada fulani anaimba kama sukari,
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Zuchu.
sugar, sukari.
HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HBTV, leo kuna exclusive interview, niko na mwanangu hapa anaenda kama Big J kutoka nchini Kongo mpaka Tanzania. Mwanangu ni aje?
Yeah, poa poa.
Shwari baba.
Safi kabisa, niambie.
Kwema. Kongo nasemaje mwanangu?
Kongo ni sawa, Kongo ni sawa, kila kitu sawa, changamoto zote sawa. Ndio kabisa.
Ni kipi ambacho kimekufanya wewe kutoka Kongo mpaka kuja Tanzania kwa ajili ya kusupport muziki wako? Kipi ambacho umekiona huku kwetu?
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa sababu kutoka Kongo hadi hapa njia ni ndefu, kuna mambo mengi, nilifika mzima kabisa. Namshukuru sana Mungu kwa ile. Ila ujio wangu mimi hapa ni unaona muziki yangu mimi nachukua kama maua na nakuwa natafuta maji mazuri ya kuyamwagia kusudi maua yangu ipambe vizuri ya. Yaani nakuja hapa kutafuta connection fulani, yani kufanyia promo nzuri mziki wangu, yani nakuja kufungua mziki wangu yani.
So it's all about connection, man.
Yeah, that is.
Yeah, okay. So leo baada ya kuambia kwamba nitakuwa na Big J, nikawa najiuliza maswali mengi sana. Big J ni nani? Maana mbona kama jina kubwa sana mwanangu. Big J maana yake nini?
Unajua Big J kwanza, yani big mkubwa kwenye Swahili, big ni Kiingereza, si unajua. Sasa mwanangu nikuambie, mi ni mtu mkubwa sana, nina vitu vikubwa ambao labda wewe ukiniona hauwezi ukahisi kama mi ni mtu mzee, mtu mkubwa sana. Mimi nikazaliwa kwanza usiku.
Wakati nazaliwa nakwambia mwanangu kulipitikana mambo makubwa. Ya, mimi sinazaliwa kama Yesu. So unaona watu ambao wanazaliwa usiku tena wanakuwa na mambo makubwa kwa sababu usiku ni muda ambao watu wanapumzika, kila mtu anakuwa anafikiri, watu wenye pesa zao, watu wakubwa wengine wana enjoy. Afu acha nikuambie, mimi Big J inataka kumaanisha ukubwa ambao mimi nilionao. Ndio yeah.
So ngoma yako nimesikiliza bwana, inaitwa Papi Chulo.
Papi Chulo.
Papi Chulo. Sasa kuna mahadhi ya ile ngoma ambayo umepita nayo design kama umepita na Afro Congo, si ndio?
Yeah. Yeah, it's like Afro Congo. Ni mziki ambao mimi nakuja nao, ni mziki ambao nataka kurahisisha kila mtu. Kama vile gisi nilikuambia, mziki wangu nataka kuupanua. Sio tu hapa, nilikuwa Rwanda, nafika paka sasa hivi nilikuwa Rwanda kupanua tu kazi yangu. Alafu mziki ambao mimi nakuja nao ni mziki wa kurahisisha kila mtu. Ndio maana ukisikia ndani kuna Kiingereza kwanza na changa na mix lugha. Naimba Kiingereza, naimba Swahili, hata kama Swahili yetu ya Kongo ni mbovu, lakini najitahidi kuimba Swahili kusudi wa Tanzania, nchi ambao wanaongea Kiswahili wanisikie. Na mix Kiingereza kidogo, nchi nyingine ambao wanaongea Kiingereza wanisikie. Naongea ndani mna Lingala na mna Kifaransa kwa sababu ya Wakongo pia na watu wengine, yani dunia nzima wanisikie. Ndio style ambao mimi nakuja nao, lakini muziki ambao naofanya inaitwa Afro M, yani ni Afro Mix. Yeah.
Ambayo imechanganyikana
Ni mchanganyiko wa lugha, mchanganyiko wa mastyle. Kama mwanzo naanza na raga.
beats pia, yeah.
Yeah, mwanzo naanza na raga. I like the way you dance like Jackson. Unaona flow kama zile ni raga. Lakini ukifika sehemu fulani kuna rap. Unafika tena sehemu fulani kunaingia nini R&B. So unaona, when I look you I smile, nasikia raha ya kufly, you my butterfly, my baby. So unaona, pale nafanya kama R&B. Yani ni mziki ambao ni mziki mkubwa kama mimi si Big J tena, unasikia? Ni mziki ambao unachanga lugha, afu unachanga tena style, ndio tunakuja kuupa kama mimi nauita Afro Mix. Yeah.
Mix.
Yeah.
Bana kule Kongo wewe nafasi gani? Maana tunajua sisi kwetu huku tukisikia mtu katoka Kongo tunajua atakuwa anaimba ni Kikongo, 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 lakini kwako imekuwa tofauti. Kuna nyimbo yako Papi Chulo nimepata nafasi ya kuisikiliza, kuna tune tofauti tofauti nimesikia mule ndani. Sasa nikajiuliza huyu mwamba atakuwa ni mtu aina gani? Mbona kama anapita kama Nigeria, kama unajua zile vitu tofauti tofauti. Mwanangu, hebu mwambie kidogo jinsi ambavyo we kipaji ulicho nacho.
Yeah, unajua kuna msikaji wangu fulani anakuambia Kongo pale, anakuambia kujua kazi ni tamu. Unaona? Kofi akasema koeba mosala esala kabaelengi moko boye. Donc kujua kazi inafaka unakuwa unajisikia kiutamu tamu kazi yako, si unajua, si kama wewe hapa, si unajisikia tu uko lako fresh, uko smart.
Maana yake
Kwa nini? Kwa sababu unajua unachokifanya. Kwa kukujibu naweza nikasema Kongo mimi sio mtu wa hatari sana, sio mwanamuziki wa hatari, sio kama niko wa danger, si unaona, lakini mimi ni msanii wa kawaida, ila niko katika vijana ambao wanajituma.
wanachipukia.
So chipukizi, niko katika waimbaji ambao wanajituma na kujua nini ambao
Tofauti kati ya kuchipukia na wanaojituma.
kuchipukia si ni watoto hao wachipukizi wanafanya kazi bro. Mimi natoka Kongo, tunavuka mipaka. Hii ni nchi nyingine. Ule huyo msanii utamuita tena chipukizi. Kuchipukia ni wale wasanii ambao wanafanya kwenye makartier, sisi tunaita quartier, mtaani nini, kwenye mabaa, ajui nini anachokifanya. Lakini kwa sasa niko kijana ule ambaye anajituma na anajua tayari nini anachokifanya na anatafuta nini kwenye mziki, kwa sababu mziki ni kazi yangu kwa sasa, na mziki kama ni kazi yangu na ndo mle ndani mnatoka hela yangu bro.
Wewe umetoka Kongo mpaka Tanzania. Najua umetoka kule na siku kwetu na wasanii wetu. Ni wasanii gani ambao wewe umelenga bana, mimi nikifika Tanzania lazima hamna basi nitafanya collab hata na fulani na fulani na fulani. Wasanii gani ambao unatamani sana kufanya nao collab kwa hapa kwetu?
Ya, acha kwanza nianze na kusema hivi, napongeza wasanii wote wa Tanzania kwa sababu nyimbo yao inaanza kupigwa nje ya nchi, yani inaanza kuvuka mipaka. Nyimbo zenu sio tu hapa Tanzania, unaona. Na kwa niaba ya Kongo, unajua Kongo bwana, Kongo kuna waimbaji, unaona. Na kusudi kusema kama nyimbo ya waimbaji wa hapa ianze kusika Kongo haikuwa jambo rahisi, lakini kwa sasa nyimbo yao inapigwa, na wakati inafika Kongo pale wananiita Jeshi. Kuna watu fulani na mimi wakiniona wananiita Jeshi.
Jeshi.
Yeah,
Si kwetu Bongo tuna Harmonize ambao pia namuita Jeshi.
Ule jamaa yani big up kwa Harmonize kwa kazi yake ambayo anajifanya, na yeye yuko katika vijana ambao wanajituma. So unajua wakati anatoka Wasafi na kujitoa kabisa, sio jambo rahisi. Acha kwanza nimpongeze Harmonize. Na wakati nilifika hapa nilikuwa namlenga hasa sana kwanza yeye Jeshi, yeye Harmonize kwanza.
Harmonize kama Harmonize. Lakini amesafiri kidogo
Nilikuja kukuta kama eti yuko Amerika huko kama Marekani vile.
Marekani.
Wasafi pia nilikuwa namlenga Diamond. So unaona ni brand kubwa naye pia Alikiba. Yaani kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, na mimi kama mimi kijana ambaye anajituma naweza nikataka kuimba hata na wote. Kusudi ni stage ona mtafuta paka Diamond, na mtafuta paka Jeshi. Mimi na kukikuwa uwezo hata kama kuna watu ambao wanatufuata HB TV ni media kubwa sana hapa Tanzania. Kama kuna watu ambao wanatufuata, kama kuna watu ambao watafurahikia mziki wangu, hadi sasa mimi ninatafuta support za watu. Nyie watu wale ambao mnatufuata mnielewe Kiswahili changu kigumu, si unajua tena Kongo.
Hivyo hivyo.
Yeah, na force tu. Watu ambao mnatufuata, ukifurahikia mziki wangu, ukifurahikia bidii yangu ambayo naiweka kwenye kazi yangu, japo sina hela nyingi, lakini bidii tu, unaweza ukanisaidia, unaweza ukanisupport, naja na msaada wenu. Ndio hivyo jamani.
So unatamani kufanya collab na Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond.
Diamond.
Tukiachana hao kwa sababu hao ni upande wa kiume. Kwa upande wa kike pia labda msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab?
Ndio. Kuna dada fulani anaimba kama sukari, suga sukari.
Zuchu. Zuchu pia wewe. Kutoka WCB.
Yeah. Yes, kuna Zuchu na kuna dada mwingine hivi anaimba vizuri. Jina yake ndo najua na nyimbo yake huwa mdogo wangu ni wa kike anaimba kanisani. Waga ananitumia zile nyimbo. Nasema huyu dada anaitwa kama Nandy.
Nandy,
Na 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 na. Nyimbo yake maneno siyashiki vizuri, lakini melody ninao kichwani. Wakina Nandy. Nikitaka kupanda kidogo namuona nini ule dada gani ule wa zamani hivi, Lady ule naye namkubali sana yani, naye naweza nikafanya naye kazi bro.
Lady Jaydee. So tutegemee wewe sasa kukuona Big J katika hizo collab ambazo unatamani kufanya nao watu kutoka Tanzania, wasanii.
Yeah, ndo maana ya ujio wangu hapa ni kuja kutengeneza mahali, yani kuchukua connection fulani. So unajua hata kukutana na wewe so jambo rahisi. Dar es Salaam hapa bwana, takutoa wapi? Unaona? HB TV na isupport kwanza. Ndo hivyo.
Umesema unatamani kufanya collab na Alikiba, lakini pia jana Alikiba aliachia albamu yake. Uliweza kupata nafasi hapa kuisikiliza kidogo listening party ya Alikiba?
Yeah. So unajua sisi wasanii mida yetu mingi tunakuwa tunaitumia kwenye simu, yani kama kuna mtu ameachia, yani tuisikie. Nilishasikia kama nyimbo mbili hivi. Kuna moja wanaandika kama huku kama titre sijui, lakini nishawahi kusikia nyimbo mbili yake kaachia, si anakaa kwenye kiti hivi nini nini Nishawahi kufuata nyimbo mbili hivi.
So uliona Alikiba aliachia jana album. So kwa upande wake wewe ikoje labda? Una album labda ambayo inakutambulisha au EP ambayo tunaita sisi kama extended playlist labda?
Yeah. So mimi idea ya kufanya kwanza album sijakuwa nayo.
Bado eh?
Sijakuwa na idea ya kufanya album. Unajua leo kila mtu ni mwimbaji. So ni baraka ambao Mungu akatupatia sisi wana Afrika, tunakuwa tunazaliwa na kile kipaji ndani. Lakini mimi kama mimi unakuwa unasikia msanii kaanza hapa hapa, jamaa una album ngapi? Oh, nina album mbili. Ushasikia album yangu ya tatu? Ah, jamaa wewe una maalbum 10 hadi Kongo hapa hawakujui, Burundi hapa hawakujui. Yaani kwanza mimi muda wa kufanya album mimi kama mimi haujafikia. Ningali bado naachia tu masingo yani, natoa singo, natoa singo. Na muda ukifikia kabisa mafans wangu wakidai wanataka kunisikia kwenye nyimbo nyingi, pale naweza nikaachia album.
Ukaachia album.
Yeah.
Sasa tuame kidogo kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri sana. Nyimbo yako nimesikiliza iko poa kinoma noma. Kitu ambacho unahitaji ni ya time ya watu na promotion, si ndio? Ili watu waweze kufahamu na nini. Kuna tuzo ambazo zimekuja hivi karibuni zinaitwa Afrima. Sijui umeweza kuziona labda?
Nasikia na naziona, najisikia na naziona.
Yeah.
Kuna nyimbo ambayo imeingia video ya mwaka, best video of the year, ambayo ni ya Rayvanny amemshirikisha msanii kutoka Kongo Innoss'B. Nyimbo inaitwa Makelebe. Ushapata nafasi hapa kuitazama kidogo?
Oya makelebe, puza kuna kelebe. Naisikiaga bro, kwa nini sisikie? Innoss'B mkongo mwenzangu wakati anafanya kazi nzuri kama na ile, kwa nini tusisikie? Rayvanny na yeye my bro, na kusalimu popote ulipo, big up sana kwa kazi yako. Na big up sana kwa tuzo hiyo kama ya Afrima kama vitu gani. Nishawahi kusikia ile nyimbo Kelebe, si inaitwa Kelebe?
Makelebe.
Makelebe, haya puza kuna kelebe, haya makelebe.
So, watu wengi sana ambao wameweza kuingia kwenye hizo tuzo, lakini watu wanajiuliza, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unamkubali sana Harmonize, si ndio? Yeah. Lakini kuna hizo tuzo kaka, Harmonize hayumo. Unahisi ni kwa nini kwenye tuzo za Afrima mwaka huu Harmonize hayumo? Na ni miongoni mwa watu ambao unawakubali sana.
Kwani naweza nikakuswali na mimi pia, kwa sababu najua wewe ndio unaniswali, mimi najibia, lakini naweza nikakuswali. Kabla wakina Rayvanny na Innoss'B waingie kwenye hiyo Afrima, Afrima ilikuwepo na kulikuwa watu ambao walikuwa wanaishi, walikuwa wanaingia wao pia, na sasa wao wanaingia. Ni kusema kama Rayvanny, kama Harmonize hayupo kwenye ile kama Afrima, atakuwepo hata mwaka ujao, so haina shida.
Mwaka huu lakini amekimbiza, watu wategemea watamuona kwenye Afrima, lakini imekuwa ni tofauti kidogo.
Labda acha niseme ana mambo mengine. So unaona kama unalenga kitu fulani. So unaona kama hapa mimi naweza nikajisifu sana Kongo kwa sababu naweza nikajisifu kwa mfano. Jamaa, oya, katika wasanii, katika vijana ambao wanakuja bro, mimi nilienda Rwanda, nilienda Dar es Salaam. Mwingine atakwambia si hakuwa na ile muda wa kusafiri, lakini alikuwa na muda anaandaa show. So unaona? Yaani unalenga kitu ambacho unakifanya. Wakina Rayvanny, Innoss'B labda walilenga wafanye nyimbo iiti ingie kwenye vitu fulani fulani. Labda Harmonize naye ana kitu kwa sasa ambacho anakilenga yeye, na yeye kwa yupo Marekani. Yeye naye atakwambia bwana, nyinyi mkaingia huku na mimi nikaingia huku, ni kawaida tu.
Kwa maneno yako na kwa maoni yako naona kama
Ni kawaida bro, ni kawaida, ni kawaida.
unahisi labda analenga tuzo kubwa kubwa kama Grammy akiachana hizi Afrima.
Yeah. Yeah.
Analenga
Unajua ni kusudi gani ilinifanya mimi nitoke Kongo nije hapa? Ni gharama makubwa.
pana nini?
Ile pesa ingenisaidia hata kufanya mambo mengine. Yaani ujio wangu hapa kuna kitu ambacho nalenga. Si unaona? Ndio kama jeshi naye pia kutoka hapa kwenda Umarekani kuna kitu ambacho analenga. Si unaona? Ndio hivyo. So kama usichukue malengo yako ukaiona kama inakuwa makubwa kuzidi ya wengine. Si unaona? Kila mtu anajua anachokifanya kwa sababu Rayvanny yupo WCB. Unaona? Wana malengo yao, wana management yao, wana hali yao ya kufanya kazi. Harmonize pia na yeye yuko Konde Gang. Wana malengo yao, wana aina yao, donc wana kazi zao, si unaona? Sasa wewe usichukue ya kwako ukaona inakuwa kubwa kuzidi ya mwingine, si unaona? Kwangu kama mimi msanii mwenzao, mwanamuziki wenzao, naona ni kawaida tu. Harmonize kama yupo anaweza akakuwepo wakati mwingine ya.
Wakati mwingine. So wewe hapo ni moja kati ya watu ambao wanakuja sasa hivi hapa vizuri, si ndio?
Yeah.
Sasa huku kwetu huwa tuna ushindani fulani bwana, watu wanashindana bwana, msanii gani mkali na nini. Vipi kwa upande wenu kule Kongo? Pia huo ushindani huo upo?
Ushindano huo upo Kongo, wanaita kuna Vodacom Superstar, kuna kuwa
I mean ushindani wa wasanii kwamba kuna washindani.
yeah, yani ni Vodacom anatia pesa yake alafu wasanii wanakuwa wanashindana, atakayegombea anachukua. Huyo ushindano upo, timu zipo.
Timu pia zipo. Wewe pia una timu yako.
Mimi unajua nini? Mimi sitaki kujipatia mambo makubwa makubwa. Mimi nataka nikuwe kama mimi kusudi nipeperuke kwanza fresh, sinaandalia wengine ambao nitawabeba. Unaona bwana? Lakini acha niseme kwanza, mimi natumika kwanza mimi. Nina mambo mengi natakiwa kwanza niyafanye, kisha baadaye nifungue timu. Ila nina majamaa wangu fulani ambao wananiunga tu mkono. Acha kwanza ni msalimu, anaitwa Gilin Fovet Cadastre Mukolo Mabele. Yeye ndo ni mkubwa wangu, ni mkubwa mwenye moyo. Yeye ndo kasema hapana bro, sio kama eti Kongo Kongo sana, inatakiwa uanze kutusua, yani kuvuka mipaka.
Njia zote.
Na kusalimu brother sehemu ulipo, na msalimu pia kwanza nini Bison Kalenga. Naye ni mmoja wapo ananifanya ananipush yani.
Umetoka Kongo umekuja Tanzania.
Yes.
Kabla hujaja Tanzania kuna Wakongo ambao tayari walikuwa washafika Tanzania before you.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Unamfahamu Nyoshi El Sadat?
Nyoshi kwanza nilipiga hata kwenye show yake. Alikuwa na show sehemu fulani mausiku usiku hivi. Yaani nikaitwa na Redok Mauzo. Sijui kama unamjua Redok Mauzo, ni mmojawapo kwenye bendi ya nini ya Nyoshi. Alinipa mic, alinipa nafasi nikaimba kidogo, nikajisikia kabisa. Namfahamu.
So mna ushirikiano mzuri kati ya wewe na Nyoshi na bendi zingine ambazo wapo wa Kongo kama wewe ambao umekuja hapa.
Unajua mimi kikawaida, acha niseme hiki kitu, sinaga nini kusema kama mimi niko wa huyu, mi kila ule ambaye anaitwa msanii, ule wote anayeitwa msanii, kaka, dada ni ndugu yangu. Yaani mimi sina ubaguzi kama mimi hadi msanii anayefanya vizuri hapa hadi kama ni Mkongo ni wetu yeye juu ni Mkongo, hapana. Hiyo so katika idea yangu yeah.
Baada ya kufika Tanzania ni vitu gani ambavyo vimekupendeza? Unatamani labda siku nyingine urudi tena?
Tanzania hapa pazuri ndugu yangu, napapenda sana. Hata kama bra zangu akiniambia je, jitayarishe karibu turudi, nakuwa nasikia vibaya. Nilikuwa nataka nibaki hapa mzee.
Vitu gani ambavyo unavipenda Tanzania?
Tanzania kwanza watu hawalali. Sijui kama hakuna corona nini, mnachanjwa chanjo ya kutokupata usingizi hao. Mimi najiuliza hii mambo jamani. Tanzania hapa watu hawalali.
Watu halali.
Sehemu zote nilipitia, hata ikuwe saa ngapi unakuta watu wengi. Na kwanza acha nimpongeze rais wa hapa, Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio, acha nimpongeze kabisa. Security Tanzania ni kubwa. Ni kubwa kabisa. Niko free kama niko Kongo bro.
Very secure.
Yeah. Nafurahi kabisa. Security ni kubwa. Yani fasi yote naenda, yani hapa ni unaita tu gari inakuchukua. Iwe hata saa ngapi. Kwanza hiyo kitu ni kitu ambacho kilinifurahisha sana hapa Tanzania. Chakula ipo, nikula vizuri, tunaona afya hii.
Chakula gani unakipenda hapa Tanzania?
Mimi napenda nini? Chapati.
Chapati.
Napenda chapati na supu, wanaita supu.
Hiyo asubuhi sasa.
Mi sasa mi sina mida ya kula.
Mchana.
Mi lwangu nikikula ile nakuwa najisikia sana nisho kula mchana mzima. Si unaona? Mi huaga, unajua sisi watu ambao tunaimba, natakaga kujipa mida nyingi sana ya kupumzika. Unaona? Na nikishatumia chapati ile mimi najihisi kama nishokula hata ugali bro. Si unaona? Alafu napumzika, nakuwa nabuni, nakuwa naandika, nakuwa nawaza nini cha kufanya. Unaona? Wapi nitapata pesa, unaona, kupromote vitu vyangu kwenye ma network nini, ndo kazi ambayo nakuwa nayo.
Ukiachana wasanii na vitu vyote ambavyo umevitaja ambavyo unavipenda kwa hapa Tanzania, lakini pia wewe ni msanii ambaye unategemea kufanya collabo ambazo utazifanya hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Ni producer gani ambao umemlenga uweze kufanya naye kazi? Kuna S2Kizzy, kuna Aba, kuna Mocco Genius, wapo wengi sana. Producer gani ambao unaona labda mikono yake inaendana na wewe kidogo, touch zake na wewe mnaweza mkafanya kazi?
Wapo wengi ambao ninawasikia, lakini acha kwanza nimsifie mtu mmoja ambaye aliyenikubali. Alinikubali kabisa kunipokea na akanipokea vizuri na akanishauri wakati namsikilizisha nyimbo yangu Papichulo ile ambayo natoka kuachia siku sio nyingi hapa, ni Mani Water.
Mani Water.
Mani Water ni mtu ambaye alinipokea, tukaongea, akanishauri na akaniambia bro, Tanzania hii hapa inatakiwa uende hivi hivi hivi. Lakini namkubali Liza, kazi yake ni nzuri.
Speaking of Mani Water, Mani Water ni moja kati ya maproducer ambao wamefanya kazi sana na Alikiba. Si labda kama unalifahamu hilo.
Najua One Man Water, nyimbo za Mani Water mimi nilikuwa nasikia bado ningali mtoto. Nasikia kazi zake Mani Water ule. Nikisema mtoto sio mtoto sana. Nilikuwa yani ndo mimi na mimi ningali na force, unaona? Ningali msanii wa mitaani mitaani. Unaona, na kwangu mimi kukutana naye ilikuwa kitu kikubwa kwanza. Na wakati nilipoposti watu wengi waka comment.
Tuongelee Papichulo kwa ufupi pia na cha mwisho cha kuambia mashabiki zako ambao wapo Kongo, lakini pia mashabiki zako ambao wako hapa Tanzania.
Ndio. Familia yangu, watu ambao watafata kipindi hiki HB TV, Papichulo ni ngoma yangu ambayo niliachia na moyo mwema kabisa, na moyo wote yani.
Moyo mmoja.
Ina kama siku tatu hivi. Naomba watu wote wajipatie nafasi ya kuisikia na kuitazama, wajue nini ambao niliwaandalia. Unaona, ni ngoma inazungumzia mapenzi, unaona? Sasa hiyo inasema hivi, katika mapenzi sio tu kupendana. Unajua mkishaupendana kuna mambo mengine yanatakiwa mwanze kuyafanya katika ndoa, si unaona? Au katika kupendana sisi vijana, unaona? Hata kupangana majina kwenye mapenzi inakuwa kitu muhimu sana. Ndio maana ukisikia ndani kwa Lingala bwana anasema hivi, nalinga kandengo benga kanga papi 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 mami mami, yani ni jamaa anasema anajisikiaga fresh kama bibi yake akirudi hata kazini bibi yake anamuita papi, unaona? Na yani bwana anasema nasikiaga fresh ukiniita papi. Bibi naye anafurahi, na mimi nasikiaga fresh ukiniita mami mami, si unaona? Alafu nakuwa na develop kama vile yani. Hey. Yeah, kwa watu wote nawaomba Kongo, hapa Dar es Salaam nina na mafans zangu Australia, Canada, yani Kongo, dunia nzima niseme. Kila ule ambaye ataona interview hii, nitamuomba anisaidie, nina haja ya msaada wenu kusudi kazi yangu iende mbele kabisa. Ndio hivyo.
Bana, huyu alikuwa ni Big J, tulikuwa naye leo hapa kwenye exclusive interview. Umeweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo yeye amevifuata hapa Tanzania kutoka Kongo mpaka Tanzania. Anataka kuja kupata connection na vitu kama hivyo vipi. So usisahau kusubscribe na usisahau kuangalia bana, kufuatilia HB TV.
Yeah, my name is Big J, Jimmy Oh. Yeah, mi naitwa Big J kutoka Kongo, mwana mboka Kongo. I'm here from Dar es Salaam, naangalia HBTV, yani kutoka hapa Tanzania. Yeah. I like the way you dance like Jackson, when you roll like Rihanna, when you dance like Chris Brown, you're my sunshine, my girl. I like it when you do it like that. Tendance na yo ezo pesa nga posa ya kolinga yo kaka. You my sunshine girl. Oh, ah, drop it down. Drop it. HBTV pamoja sana Kongo, Dar es Salaam, yani Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.